Bwana, yaani kipindi cha pili Simba ni kama imeshikwa bega, inapambana kulinda mali zake, ndio ambao Simba tunaiona. Yaani kipindi cha kwanza ni kama inataka kwa haitaki, yaani unasema ni nini? Yaani tunapoteza nafasi nyingi kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tukirudi ni kama wanatushika bega hivyo, wanataka kuondoka na ligi kuu. Nafikiri hapa ndo tunapata uwezo wa mwalimu. Unajua timu ambayo ilikuwa tunaweza kupata ushindi kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza leo tumeshinda, lakini mara nyingi sana kipindi cha pili ni kama umetushika bega hivi, ndio tunapambana sasa kulinda nyeti zetu. Kwa hiyo binafsi na wewe usicheke. Sio umenielewa? Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumepata alama tatu. Yes, tumepata, lakini kitu ambacho kinaniuma jamani, hebu mnisaidie hata kama ni nyinyi. Hivi kwa nini kocha amchezeshi Allan Mwangosi? Mchezaji wangu.
Leo leo
Eti. Ah, jamani, kwani Mwangosi wewe umemwona lini? Lini hajapona?
Leo alikuwepo lakini.
Jamani, Allan Mwangosi kwa nini? Mimi naumia bwana. Mimi ni mchezaji wangu. Kwa hiyo mimi kama wakala wako wa kujitolea.
kuna moto, kuna moto, kuna moto kwa Mungu, kwa Mungu kuna moto.
Eh? Ana nini? Kuna moto?
Kwa Mungu. Ah, no, sio Haaland anaelewa.
Eti kwa Mungu.
Kwa Mungu kuna moto.
Mtu asiseme ukweli.
Ah.
Sasa Mwangosi si ni Allan mtupu.
Eh,
Yani mwalimu acheze dakika zake 45 na Haaland wangu acheze dakika 45. Kwa sababu
Wewe shida yako acheze tu.
sasa mtu anaitwa Allan Mwangosi umchezeshi jamani. Mimi bwana nimemiss bwana Allan Mwangosi, nimuone uwanjani. Sababu nikimuona ni kama namuona Jobe kwa mbali. Sijui unanielewa.
Unamwona?
Kwa hiyo namuona Jobe kwa mbali.
Umemmisi Job?
Kwa mbali, sio sana, kwa mbali.
wote anawataja hata wala Mwangosi mwenyewe
Kwa hiyo amchezeshe bwana mwalimu. Allan Mwangosi amepona, achezeshwe. Sijui umenielewa. Malizia kabisa wao. Hakushangilia kwa sababu ni kawaida yake kufanya kitu kama hivi. Makelele hayo mengi kwa sababu tuna mechi nyingi, tuna vitu vingi, kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa Mpanzu. Yaani Mpanzu tena aanze kubishana na watu. Sasa nenda kabwe na shati hapo zungusha zungusha nini sasa? Si vitu vya kawaida. Mpanzu kashafanya maajabu. Haya, kawaulizeni sasa. Anayedai kacheza na kafunga. Amelipwa au hajalipwa? Wakiwa wanachamba umbea, wachambe umbea kwa jumla jumla.
Kei, kasalimiwa.